Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu yangu mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, naomba uipokee hii. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeonyesha kukerwa na kitendo cha ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuilima barua chama cha ACT Wazalendo kukitaka kujieleza ndani ya siku 14 kwa nini kisifutiwe usajili wa kudumu kulingana na kukiuka sheria za usajili wa vyama vya siasa. Moja ya sheria waliokiuka ni pamoja na kuchoma bendera za vyama vingine, hasa chama cha wananchi CUF, mara baada ya kumpokea Maalim Seif Sharif Hamad kutokea CUF kuwa mwanachama wao. Baadhi ya wanachama walionekana wakichoma bendera za CUF. Kwa hivyo ni kosa kisheria, kwa hivyo wametakiwa kujieleza. Lakini kosa jingine ambalo msajili wa vyama vya siasa anawaeleza ni kwamba wametumia neno la dini ya Kiislamu takbira, wakati ambako wakipandisha bendera za ACT Wazalendo na kushusha bendera za chama cha wananchi CUF. Katika tweet ambayo ameitweet John Mrema, huyu ni mwana CHADEMA vile vile, ana tweet kwamba taarifa ni moja kati ya viongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, John Mrema anasema taarifa kwamba msajili wa vyama vya siasa anatishia kuifuta ACT Wazalendo ni za kusikitisha, yafaa zikakemewa vikali na kila mpenda demokrasia, amani, mshikamano na utulivu wa taifa letu. Msajili ujue kuwa unaweza kulitumbukiza taifa kwenye machafuko kwa kutimiza hiyo azma yake. Taarifa kwamba msajili wa vyama vya siasa anatishia kuifuta ACT Wazalendo ni za kusikitisha, yafaa zikakemewa vikali na kila mpenda demokrasia, amani na mshikamano na utulivu wa taifa letu. Msajili ajue kuwa anaweza kulitumbukiza taifa kwenye machafuko kwa kutimiza hiyo azma yake. Baada ya hivyo basi, kuna comment kadhaa ambazo zimetoka kwa wadau mbalimbali wa kisiasa huko kwenye mtandao, nitakusomea kama tatu hivi. Kutoka kwa Godfrey Mwangama, yeye anasema huyo msajili wa vyama si wa kuchomekea, ana nia mbaya na demokrasia ya vyama vingi na uhuru wa kufanya siasa. Lifunguliwe shauri kesi la kikatiba haraka, maana ameanza kunogewa. Alafu Antwini yeye anasema Watanzania tuache unazi wa kijinga, barua iko wazi kabisa, uvunjifu wa vifungu vya sheria ya vyama vya siasa. ACT wamepewa siku 14 kutoa maelezo, so badala ya kuanza kulalamika, jibuni barua kwanza na msitafute huruma ya wananchi, ifike mahala sheria zifuatwe. Watanzania tuache unazi wa kijinga, barua iko wazi kabisa, uvunjifu wa vifungu vya sheria vya vyama vya siasa. ACT wamepewa siku 14 kutoa maelezo, so badala ya kuanza kulalamika, jibuni barua kwanza, msitafute huruma ya wananchi, ifike mahala sheria zifuatwe. Alafu mwingine anaitwa P Knight anasema mwacheni afute tuone, maana nadhani atakuwa ameua upinzani, nguvu ya umma si ya kuchezea. Hizo ni baadhi tu ya comment. Alafu nitakamata tweet nyingine hapa ya kuhusiana na hilo ya John Heche, mbunge machachari kutoka kule Tarime vijijini wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Yameweka sehemu ya ile barua ambayo ilienda kwa ACT Wazalendo kutokea kwa msajili wa vyama vya siasa. Anasema hivi, CCM na serikali yenu mnataka kuipeleka wapi nchi hii? Mbona mnatusukuma kwenye kona ambayo hatukubali, hatutakubali. Hivi CCM na serikali yenu mnataka kuipeleka wapi nchi hii? Mbona mnatusukuma kwenye kona ambayo hatutakubali? Baadhi ya comment. Praise yeye anasema baada ya kumsakama Maalim kule CUF, sasa wameamua kumfuata ACT au wenyewe wanasema aliko tupo. Alafu Nightman Stendi anasema wanachokitafuta watakipata. Nisti anasema kuna mtu amesikika leo akisema viongozi waache chama katika utendaji, waache chama katika utendaji wao. Haya. Alafu mwingine ni huyu anaitwa Fatuma Karume aka Shangazi. Wengi mnamfahamu huyu, ni mwanasheria. Alafu ni mjukuu wa Abedi Amani Karume, mtoto wa Aman Abedi Karume, waliowahi kutawala Zanzibar pia katika awamu tofauti za kiuongozi, kwa maana ile nafasi ya urais. Yeye anasema naona Mutungi hajaweka sahihi yake kwenye hii barua kwenda kwa ACT. Jamani wa TZ bwana, how does that get him off the hook? The letter is writing on his behalf. Okay, now Mutungi hajaweka sahihi yake kwenye hii barua kwenda ACT. Jamani, what is bwana? How does that get him off the hook? The letter is written on his behalf.
Naona bwana akaandika hapo kwamba hajaweka saini yake na barua imeandikwa kwa niaba yake, na naye pia akapata baadhi ya comment kutoka kwa watu. Tukiendelea kukaa kimya tutarajie mambo mawili: kuwa mtumwa kwenye nchi yako, kuwa mkimbizi. Anaitwa Evi. Alafu Tatal anasema watu hawajamaliza kusherehekea ushindi wa Taifa Stars uliowaunganisha Watanzania, tayari wanakuja na upuuzi wa divided and rule. Lazima tuseme kwa sauti moja. Aha, hapana leo, hapana kesho, hapana daima. Okay. Petro Mzigu anasema mpaka kufikia itabaki UPDP pekee yake Fahim Dovutwa. Mpaka kufikia itabaki, hajaandika sasa kufika lini, itabaki UDPP pekee ya Fahim Dovutwa. Bwana, hizo ni baadhi tu ya tweet ambazo zimetutiwa na viongozi hawa kutokea chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia Fatuma Karume huyo mwanasheria. Ikumbukwe kwamba chama hiki cha ACT Wazalendo kimelimwa barua yenye kichwa cha habari kinachosomeka yahusu taarifa ya nia ya msajili wa vyama vya siasa kufuta usajili wa kudumu wa chama chenu Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo. Sawa bwana Wakaelezwa hapo kwamba wameelezwa makosa yao kede kede. Tunaweza tukapata tu kidogo sehemu ya taarifa hii. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Yahusu taarifa ya nia ya msajili wa vyama vya siasa kufuta usajili wa kudumu wa chama chenu Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo kwenye mabano. Na kusomea kama ilivyoandikwa. Naomba urejee barua ya msajili wa vyama vya siasa yenye kumbukumbu namba hiyo hiyo ametaja. Ngoja nikutajie na mimi. HA ni HA 322 mkwaju 362 mkwaju 20 mkwaju 61 ya tarehe 22 Mei 2019 2018 na swala tajwa hapo juu. Katika barua ya msajili wa vyama vya siasa tajwa hapo juu, msajili wa vyama vya siasa aliwaeleza ACT Wazalendo kuwa na nukuu: wakati ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inatafakari adhabu nyingine ya kuchukua dhidi ya chama chenu kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 18 ibara ndogo ya 3 na ya 4, nasitisha chama chenu cha ACT Wazalendo kupokea ruzuku ya serikali mpaka pale mtakapowasilisha ripoti za hesabu za fedha za chama chenu zilizokaguliwa na CAG na mwaka 2013, 2014, 2015, 2016 na 2016, 2017. Kwa barua yenu yenye kumbukumbu namba ACT mkwaju HQ mkwaju MSJ mkwaju 023 mkwaju 110 ya tarehe 12 Februari 2019 iliyoambatana na form PP .17, koma mliwasilisha ripoti ya ukaguzi ya hesabu za mwaka 2015-16 na 2016-17 tu. Kwa kutowasilisha ripoti ya ukaguzi ya mwaka wa fedha 2013-2014, mnakuwa bado hamjakidhi matakwa ya barua ya msajili wa vyama vya siasa tajwa hapo juu, na chama chenu kinatakiwa kitakuwa kimekiuka sheria ya vyama vya siasa sura ya 258. Baada ya mahakama kuu kutoa uamuzi wa kesi namba 23 ya mwaka 2016 iliyokuwa inahoji uhalali wa uwenyekiti wa Profesa Ibrahim Lipumba tarehe 16 Machi 2019, kumekuwa na vitendo vya uvunjifu wa sheria ikiwamo kuchoma moto bendera za vyama cha CUF vinavyofanywa na mashabiki wa Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa katibu mkuu wa CUF ambao wanadai sasa ni mwanachama wa ACT Wazalendo. Kitendo cha kuchoma bendera ya chama cha siasa ni kukiuka kifungu cha 11C cha sheria ya vyama vya siasa. Vile vile katika mitandao ya kijamii kuna video inayoonyesha watu wakipandisha bendera ya ACT Wazalendo kwa kutumia tamko takatifu la dini ya Kiislamu takbira. Kitendo hiki pia ni kukiuka kifungu cha 9 ibara ndogo ya kwanza C cha sheria ya vyama vya siasa kinachokataza chama cha siasa kuwa na ubaguzi wa kidini kwa wanachama wake, na kifungu cha 9 ibara ndogo ya pili A kinachokataza katiba na sera na vitendo vya vyama vya siasa kuhamasisha au kuonesha kueneza dini fulani.
Tarehe 19 Machi 2019, msajili wa vyama vya siasa alitoa taarifa kwa umma kukemea vitendo hivyo kwa kuchoma bendera za CUF na kutumia dini katika shughuli za chama cha ACT Wazalendo. Katika taarifa hiyo, msajili alieleza bayana kuwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inafanya kazi masuala hayo. Mpaka ninapoandika barua hii, hatujaona wala kusikia viongozi wa ACT Wazalendo kukemea vitendo hivyo hadharani. Kitendo cha viongozi wa ACT Wazalendo kutokemea vitendo hivyo hadharani kinaonyesha kuwa chama chenu kinaafiki au kinaelekeza vitendo hivyo kufanyika. Kutokana na maelekezo hayo hapo juu, vitendo hivyo vinaakisi ukiukwaji dhahiri wa sheria ya vyama vya siasa ambao pia unapelekea chama chenu kupoteza sifa za usajili wa kudumu. Hivyo msajili wa vyama vya siasa anatumia fursa hii kukufahamisha wewe na wanachama wengine wote wa ACT Wazalendo nia yake ya kufuta usajili wa kudumu wa chama chenu kwa sababu tajwa hapo juu. Kwa mujibu wa kifungu cha 19 cha sheria ya vyama vya siasa, msajili wa vyama vya siasa anapotaka kufuta usajili wa chama cha siasa anapaswa kutoa taarifa ya maandishi kwa chama husika kuelekeza ukiukwaji wa sheria uliofanyika au ukosefu wa siasa za usajili uliopo na nia yake ya kufuta usajili wa chama hicho ili kukipa chama hicho fursa ya kuelekea kukosa ya kuelewa kosa lake na kujitetea. Hata hivyo, kwa taarifa hii ya maandishi ya msajili wa vyama vya siasa, anakipa chama chenu cha ACT Wazalendo siku 14 tu kuanzia tarehe ya barua hii kuwasilisha maelezo kwa nini usajili wake wa kudumu usifutwe kwa kukosa sifa za usajili na kukiuka sheria ya vyama vya siasa kwa jinsi ilivyoelekezwa hapo juu. Wako katika ujenzi wa taifa. Anaitwa Sisti Elo Nyahoza, KNY, msajili wa vyama vya siasa. Nimesoma kama ambavyo imeandikwa ndugu zangu. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.